Mimi kusema kweli nilikuwa kwenye shughuli zangu za kawaida, ila niliporudi kwenye saa 10 nimefika nyumbani kapumzika. Baada ya muda kuna huyo bibi ambaye ni mama wa huyo aliyoua, mimi akafika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani akaniambia, bwana, nyumbani kuna shida. Kama kawaida yangu huwaga sipendi kupoteza muda. Kwa muda ule nimenyanyuka, pamoja nilichoka, lakini nilinyanyuka kwenda kufuatilia hili jambo inakuwaje. Kufika kule kwa bahati nzuri nikasikia kweli anapiga. Mimi pale akili ikanizunguka, ikabidi niingie ndani. Nikafunguliwa mlango wa uani, nikaingia ndani. Nitaka kuingia chumbani, amefunga nyumba, chumba chote kafunga, nyumba yote kafunga. Nikamuita jina yake anaitwa Rajabu nani yule. Nikamuita mara tatu. Yule bibi, yule bwana hakutaka kutoka haraka. Yaani alikaa karibu ni lisali moja hajatoka ndani. Nikaona hapa sasa la msingi la kufanya niende kwa sababu tuna kikundi cha sungusungu. Ngoja nikafuate vijana ili waje wanipe nguvu zaidi tuje hata kuvunja tuvunje ili kusudi tumuokoe huyu mtoto. Kwa bahati nzuri nikaenda kwenye kikundi. Unajua tena asubuhi ile kila mtu anapumuluka na shughuli zake. Hata sungusungu kwa sababu hawana kazi maalum, kazi za kujitegemea hawana. Nimewatafuta, nimewapata wawili tu ambao kama ni ushahidi. Na kweli tukaja pale tukagonga tukagonga tukagonga. Yeye baada ya muda, baada ya kuona vile hali ishakuwa ngumu, akatoka. Baada ya kutoka nikamwambia, bwana, vipi kwa nini unapiga mtoto kiasi hiki? Mimi bwana sipige. Nikamwambia, sio mimi nimekuja muda hapa nasikia unapiga, naambia upige namna gani? Wewe nenda tu mjumbe, haina wasiwasi. Nikamwambia hapana, wewe una hatia, mtoto unapiga ndani. Kwa hiyo mpaka tu sasa hivi mimi nasema twende polisi. Akasema mimi siendi polisi. Huyu mtoto ni wa kwangu, kama nikiwa ni mwanangu mwenyewe, sio mwana wewe. Ananijibu. Tena hizi habari hata mama yake anazijua hivyo habari hizo. Nikaona basi mimi la msingi hapa ngoja tupige simu polisi kata. Kwa hiyo nilikuwa na mjumbe mwenzangu anaitwa Mohamed Liai, tukampigia simu polisi kata. Basi naona muda ulikuwa mwingi hakutokea. Tukapiga simu nyingine kwenda Kikilwa Road. Wao ndio waliwahi kidogo kufika, ili baada ya kufika na ile tukio na mtoto muda huo, mimi nikaingia ndani kwenda kumcheki yule mtoto, je, yuko hai au mzima, amefariki. Kuingia ndani kweli nimemkuta mtoto amefariki. Nikamwambia mama yake yule bibi yake sasa. Nikamwambia bibi, mtoto kweli amefariki. Hapo hapo kilio kikaanza. Yule bwana alitaka kukimbia. Kwa bahati nzuri wale sungusungu wa pamoja ni wawili, lakini walifanya kazi nzuri sana. Wakamdhibiti, wakamkamata. Baada ya kumkamata hawezi kutoka, akampiga kamba, ndio mpaka maaskari walipokuja wakamkuta pale. Tumemdhibiti kwa njia hizo. Basi kwa wamemchukua, mimi wakawa wamenihoji, nikaelezea. Basi habari ndio hizo.
Na hiyo hiyo wakati matukio yote yanaendelea ilikuwa kama majira saa ngapi?
Ilikuwa kwenye majira saa 10, 11, 12 jioni, kitu kama hivi.
Jioni. Na alishawahi kuwa na matukio kama haya kupiga piga baba mwanae?
Mimi habari za kupiga piga sina, ila ninachofahamu kwamba alifiwa na mkewe. Hizo ndio hiyo mkewe katika kufa sielewi kama alipiga au alikufa tu kwa kazi ya Mungu mwenyewe. Ila siwezi nikaliingilia sababu sikuliona na leo sikushuhudia, siwezi kushuhudia kitu ambacho kisichokuwa na maelezo.
Kwa maana hiyo.
Awali mlivyomuuliza kwamba sababu za yeye kumpiga yule.
Yeye anadai kwamba mimi nilimhoji sehemu zote hizo. Nikamwambia wewe kwa sababu gani ulipiga mtoto kiasi? Akasema mimi nimempiga mtoto kwa sababu alikuwa analaitiwa. Nikamwambia pamoja na hilo kulaitiwa, wewe usingefuata tu sheria, sababu ungefuata utaratibu kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, wakamfanyia utafiti kama ni kweli nani ambaye labda huko shuleni kwake. Yeye anasoma Morogoro, kwenye shule za kulipia, anasoma Morogoro. Kwa hiyo habari ndio hizi ambazo yule bwana kisa kikubwa alichokuwa aliingia na, yani ameingia na huzuni mkubwa, kwa nini yule mtoto kafanyiwa kitendo hiki. Kaambia pamoja na hivyo sasa utapata vipi bila kufuata utaratibu? Ungefuata taratibu pamoja na kupiga. Kupiga si solution. Inabidi ufuate taratibu ili wapate watu wale ambao huenda pengine walimu au watu tu binafsi wanakutana. Ungewapata, lakini sasa ushamuua, unampataje?
Jana kulitokea na kifo cha mtoto anaitwa Abrahman Rajab Kilao ambaye ameuliwa na baba yake. Baba yake alikuwa amempiga kwa kupitiliza mpaka jana asubuhi ndio ukamkuta umauti huo.
Kwa hiyo baada ya hapo taarifa zikatoka kwa vyombo vya usalama, na leo ndo tunaenda kumzika mtoto, na kesho na mtuhumiwa ambaye ni Rajabu Kilao yuko chini ya vyombo vya usalama. Kwa hiyo hicho ndo ninachoweza kusema kwa sasa.
Wito wako ni upi? Kwa sababu taarifa zinasema kwamba mtoto huyu alianza kupigwa kabla ya jana kupatwa na umauti. Wito wako ni upi kwa jamii ambayo imekuwa mtoto anapigwa lakini wamekuwa wanapuuza, labda anapigwa na babake, anapigwa na babake, mwisho wa siku mauti unamkuta. Wito wako ni upi ili kuweza kuepusha madhara makubwa kama haya hayawezi kujitokeza tena?
Ni kweli wito wangu kwa jamii ni kwamba jambo lolote likitokea ni vizuri kulikinga kabla halijatokea. Sasa inasemekana kwa majirani hizo habari zilikuwa zinasikika kwamba mtoto anapigwa, lakini hawakutoa taarifa kwa serikali ya mtaa. Waliishia aidha kwa wajumbe wetu, lakini pia ikawa kila akishapeleka taarifa baadaye mtoto anapigwa tena. Kwa hiyo bora wangechukua hatua mbele zaidi katika vyombo vya usalama zaidi, tungeweza kuzuia haya madhara yasitokee, aidha ya mtoto au ya mzazi yuko kukamatwa. Kwa hiyo ni vizuri kwa jamii, ukiona jambo baya basi tulikemee au kutoa taarifa mapema ili lisitokee. Asante.
Na nini ya sababu kubwa ambayo inatajwa kama ni ndio chanzo cha mtoto kupigwa?
Chanzo cha mtoto kupigwa hicho liko swala liko chini ya vyombo vya usalama, wao ndio watajua zaidi. Mimi nimetoa taarifa tu ya kilichotokea kwenye mtaa wangu.